Kataa rushwa. Kudhibiti dawa za kulevya. Kataa rushwa. Kudhibiti dawa za kulevya.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tukiwa bado mkoani Manyara katika wiki ya vijana kitaifa, TAKUKURU kwa kushirikiana na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imetembelea klabu ya wapinga rushwa shule ya sekondari Kwaraa iliyopo halmashauri ya mji wa Babati na kutoa elimu juu ya madhara ya rushwa na dawa za kulevya. Bi Sara Ndaba ambaye ni afisa ustawi wa jamii kutoka mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya anaeleza.
Tuko hapa na mwenzangu, tumekuja kwa ajili ya kuwaelimisha vijana kama nyinyi juu ya tatizo la dawa za kulevya, lakini sambamba na kupinga rushwa. Mnajua kwamba rushwa na dawa za kulevya ziko hapa na hapa? Kwa sababu gani? Mfanyabiashara ambaye anataka mzigo wake uvuke kutoka sehemu moja kwenda nyingine, si ndio? Ataupelekaje kule? Kama kuna polisi, kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akamzuia pale, basi atafanya nini? Atatoa rushwa, si ndio? Lakini zile zile dawa ambazo anazivusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine zinaenda kukuletea madhara wewe. Na ndio maana hii wiki ya vijana tuko hapa, na bahati nzuri, mna bahati, hii wiki ya vijana imefanyika mkoani Manyara na nyie shule ya Kwaraa mkiwa mnashuhudia. Sisi tumetoka kanda ya kaskazini ambayo makao makuu yake ni Arusha. Kanda hiyo inajumuisha mikoa minne ambayo ni Kilimanjaro, Arusha, Tanga na Manyara. Kwa hiyo Manyara sisi ni wa kwenu, mtatuona hapa mara kwa mara. Kataa rushwa. Kwa nini tunakuja mashuleni? Tunakuja mashuleni kwa sababu tuna mwongozo ambao unaelezea au unaelekeza namna ya kutoa elimu mashuleni juu ya tatizo la dawa za kulevya. Lakini hapo hapo viongozi wetu, yani mkuu wa TAKUKURU na kamishna jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, walikaa pamoja wakaona kuna umuhimu hasa wa kumerge hizi clubs. Nyie si mko kwenye klabu ya kupinga rushwa? Basi sasa hivi mtaenda kufanya kazi pia ya kutoa elimu juu ya tatizo la dawa za kulevya. Kataa rushwa. Na tunaamini kabisa nyinyi mtakuwa mabalozi wetu wazuri kuwakonvinsi watu wengine wasijiingize kwenye matumizi ya dawa za kulevya, hali kadhalika pia kwenye kutoa rushwa. Mkiwa wadogo hivi mkipata ile elimu, basi mtaenda kuwapa wengine, lakini itawakaa mpaka mtakapokuwa wakubwa na mtatimiza malengo yenu.
Je, nini kifanyike kwa vijana katika kuzuia rushwa na dawa za kulevya nchini?
Kwa hiyo tutaomba nyinyi kama vijana muwe mabalozi wetu wazuri, wazalendo, waadilifu, tushirikiane katika kupambana na madawa ya kulevya na vitendo vya rushwa. Tunaamini yote makosa ya rushwa na madawa ya kulevya ni changamoto za kimaadili. Kwa hiyo nyinyi kama vijana tunawaomba na tunawasihi, rai yetu sisi kama taasisi ya serikali, muendelee kuipenda nchi yenu, muepukane na matendo maovu ya madawa ya kulevya, wizi, rushwa na matendo mengine maovu katika jamii yetu, kwa sababu matendo yote yote ni matendo maovu ya kubalika katika jamii na kinyume cha uadilifu. Kwa hiyo nyinyi kama vijana mkiendelea kulipenda taifa lenu, mtaepukana na vitendo vya namna hiyo na tutasaidia nchi yetu ipate ustawi na kupata maendeleo endelevu. Kwa hiyo niwaombe na niwasihi tena kwa mara ya mwisho, tuendelee kushirikiana kupambana na madawa ya kulevya na kupambana na rushwa, kwa sababu jukumu la kupambana na madawa ya kulevya na kupambana na rushwa ni la kila mmoja wetu.
Dawa za kulevya ni kemikali ambazo mtu akizitumia zinaathiri mfumo wake wa fahamu. Jinsi atakavyoona, atakavyohisi ni tofauti na uhalisia. Atatenda matendo ambayo kwamba jamii yake hayakubali hayo matendo. Mtu alikuwa ni mzima kabisa, ana akili timamu, lakini baada ya kutumia dawa ya kulevya, labda bangi, anakuwa ni mtu ambaye ni mkatili, anakuwa ni mtu ambaye anafanya matendo ambayo katika jamii yake hayakubaliki. Alikuwa ni nguvu kazi, alikuwa ni mwanafunzi anayesoma kwa bidii, lakini baada ya kutumia tu dawa za kulevya anaacha tena kusoma, anakuwa mtoro, hahudhurii vipindi.
Mwalimu mlezi wa klabu ya wapinga rushwa shule ya sekondari Kwaraa, Mwalimu Siha Kimambo, anaeleza sababu za kuanzisha elimu ya mapambano dhidi ya rushwa na dawa za kulevya shuleni.
Tumeanzisha shuleni kwa sababu ndio vijana wanaokuwa tunaowategemea. Tunasema vijana ni taifa la Taifa la kesho. Na ndio maana tunawapa elimu mapema ya madhara ya madawa kulevya, lakini pia na namna ya kudhibiti rushwa wakiwa bado ni vijana, ili wanapotoka hapa kuna jamii zao kule, wajue namna gani ya kuwaelimisha wengine na kuwasaidia kwa namna moja au nyingine, ili waepukane na hivyo vitendo viovu. Wanasema samaki mkunje angali mbichi, na ndio sababu tumeanza klabu shule ya sekondari Kwaraa, lakini pia tunatamani tunakuwa na midahalo ya maeneo moja kwenda maeneo mengine kuwasaidia wenzetu, ni mashule mengine, ni kwenye jamii zetu tunazoishi, tunawasaidia watoto kwa namna moja au nyingine ili waweze kutambua na kuelewa zaidi kuhusiana na swala zima la rushwa, lakini pia na swala zima la madawa ya kulevya.
Je, nini athari za dawa za kulevya pamoja na rushwa katika jamii? Daniel Rajabu ni mwenyekiti wa klabu ya wapinga rushwa shule ya sekondari Kwaraa, anaeleza.
Inaweza kuathiri afya ya uzazi. Kivipi? Kwa mfano, mwanamke mjamzito anapokuwa anatumia madawa kulevya anaweza kusababisha kupata mtoto ambaye ana uzito mdogo, na pia anaweza mtoto aliyeko tumboni anaweza akafa. Madhara mengine, anaweza kupunguza uwezo wa kufikiri. Kwa mfano kama mwanafunzi akiwa shuleni anapotumia madawa ya kulevya, yani uwezo wake wa kufikiri utapungua kutokana na yanaathiri ubongo. Kwa mfano marijuana, ukitumia, mwanafunzi yote akitumia madawa marijuana, utapunguza uwezo wa kufikiri, hivyo utafeli mitihani yako. Madhara mengine ya madawa ya kulevya, yani mtu ukivuta madawa ya kulevya, yani unaona vitu tofauti na uhalisia. Kwa mfano ukitumia labda madawa kwa mfano kama marijuana hivi, unaweza ukaona labda hata nguzo ya umeme iko juu, lakini wewe ukaona iko hapa hivi chini. Yaani ukipita hivi unaweza ukainama hata, lakini yani kitu kingine, yani unaona vitu tofauti. Unaweza ukamuona ni baba yako, lakini anakuambia baba yako anakuambia kitu, wewe unamuona kama vile yuko hapa hivi, unamwangalia hivi, lakini au ni madhara ya madawa kulevya. Pia kuna madhara ya rushwa. Madhara ya rushwa ni pamoja na kutishia uwekezaji. Mwekezaji hawezi kuwekeza kwenye sehemu ambayo kuna rushwa kwa sababu anaogopa kupata hasara. Pia madhara mengine ya rushwa ni pamoja na wananchi kukosa imani na serikali yao. Kwa sababu yani kwa mfano kama viongozi walioko pale kwenye serikali wenyewe wanakula rushwa. Hivyo wananchi hawawezi wakapata, hawawezi kuwa na imani na serikali yao kwa sababu yani wanaona tu hawa bana hawa kodi zetu wenyewe wanakula tu, hamna maendeleo yoyote. Hiyo ni kwa sababu ya kuwepo kwa rushwa. Pia athari zingine za rushwa ni umaskini. Kwa sababu kuna baadhi ya watu watakuwa wanakandamizwa, hawawezi kupata haki zao. Yaani mtu unatapeliwa shamba lako, lakini ule mwenye pesa ndo anaweza akapata hiyo haki.
Kupitia kipindi hiki mtazamaji, TAKUKURU inakukaribisha sana kutembelea banda lake ili upate elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, kwani kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.